Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 5 ya mwaka C wa Kanisa, ikiwa pia ni siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Skolastika Bikira. Masomo ya leo, somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la Injili ni Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Ikawa makutano walimsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata, na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, nawaalika tutafakari juu ya wito wa Mungu katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake wanne leo. Kuitwa kwao wanafunzi hawa kunatupatia dhima hii ya wito wa Mungu katika maisha yetu. Wito huu ni wa pekee maana unatoka kwa Mungu. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anaitwa kwa namna ya pekee na Mungu anaposema, nimtume nani? Isaya sura ya 6 aya ya 8. Naye anaitikia, mimi hapa, nitume mimi. Isaya sura ya 6 aya ya 8. Na hivyo tunaliona wazo la wito katika maisha ya Nabii Isaya. Mtakatifu Paulo pia anaonesha wito wake ulivyotoka kwa Kristo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ya 8 akisema, na mwisho wa wote alinitokea mimi, kuonyesha namna alivyopewa mwito na Bwana wetu Yesu Kristo wa kuhubiri habari njema. Wito ni sauti ya Mungu kwetu inayokuja na wajibu na inahitaji utayari wetu ili kufanya kazi ndani yetu. Mfano mzuri ni wanafunzi hawa wanne wanaokuwa tayari kuacha vyote na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Pia mfano mwingine ni Mtakatifu Paulo ambaye tangu alipopokea wito wa kuhudumu aliendelea kufanya hivyo. Wito katika maisha yetu huambatana na neema za Mungu ambazo tunapaswa kushirikiana nazo.
Mfano mzuri ni Mtakatifu Paulo anayesema waziwazi kuwa lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ya 10. Tutafakari wito wa Mungu kwetu katika makundi matatu, yaani wito wa kuwa mwanadamu, wito wa kuwa Mkristo na wito wa kuwa mtawa, padre au mwanandoa. Kundi la kwanza la wito wa kuwa mwanadamu unatokana na kuumbwa kama mwanadamu na sio kitu kingine. Wito huu unatupatia wajibu wa kuitunza na kuitiisha dunia, kuyatunza mazingira, kuutunza uasili wa dunia, kuutunza uasili wetu na kuishi kama wanadamu na sio wanyama au kitu kingine chochote. Kundi la pili la wito wa kuwa Mkristo unatupatia wajibu wa kuishi upendo, kumpenda sana Mungu kuliko yote, yaani kitu kingine kikija, Mungu awe na nafasi ya kwanza. Tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu. Upendo wa nafsi zetu na wa jirani zetu usizidiane kwa namna yoyote, yaani uwe katika uwiano sawa. Kundi la tatu la wito wa kuwa wanandoa, mapadre au watawa una wajibu wa kuyaishi mashauri ya Injili ambayo ni usafi wa moyo, utii na ufukara. Usafi wa moyo unatualika kuwaza, kunena na kutenda yanayotupatia muunganiko na Mungu wakati wote wa maisha yetu. Mfano, Mtakatifu Skolastika ambaye leo ni kumbukumbu yake, alijitoa kabisa katika ubikira wake kuishi katika muunganiko na Mungu. Utii unatuwezesha kutambua mipaka ya uwezo wetu na kuwa wanyenyekevu. Hivyo unyenyekevu unatuwezesha kuwa na utii kwa Mungu, mamlaka halali na kwa dhamiri zetu hai. Na ufukara ni kujitolea na kumtolea Mungu yote tulionayo na kutokuwa na chochote kinachoweza kututenganisha naye. Wapendwa taifa la Mungu, kama wanafunzi walivyoacha vyote na kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapaswa kumfuasa Yesu Kristo kwa kushika mafundisho yake, kushika amri zake, kuishi maisha ya fadhila, kuishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya toba na kuikimbilia huruma yake siku zote. Lakini pia kwa namna ya pekee tunaalikwa wote kuacha tamaduni zinazohatarisha wajibu wetu na kuitunza dunia ambao ni wito wetu wa kuwa binadamu. Kwa mfano, kuchoma misitu, kukata miti bila kupanda ni kwenda kinyume na makusudi ya Mungu ambaye alimtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Mwanzo sura ya 2 aya ya 15. Ni kuilima na kuitunza na sio kuiharibu. Na pia kuacha tamaduni hatarishi za kuishi upendo, kwa mfano utoaji mimba na matumizi ya sayansi na teknolojia kumaliza uhai kwa namna yoyote, ambako ni kushindwa kuishi wito wetu wa Ukristo ambao wajibu wake ni upendo na kutunza maisha ambayo ni zawadi ya Mungu kwetu, kama inavyoelezwa katika Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 isemayo, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hivyo tunapaswa kuyatunza maisha yetu na ya wengine pia. Na tena kuacha tamaduni hatarishi zinazopelekea kushindwa kuyaishi mashauri ya Injili ambayo ni usafi wa moyo, utii na ufukara. Kwa mfano, mwanandoa kuishi bila kumjali mwenzake, kujali matakwa yake tu na kumchukulia mwenzake kama mashine ya kumkamilishia yale yanayopungua. Lakini pia padre au mtawa anayekimbia wajibu wake, anayetaka kuishi bila ya kujali na anayewakwaza tu anaowahudumia, anashindwa kuishi wito wake pia.
Wapendwa taifa la Mungu, ni wajibu wetu kuyafanya maisha yetu yafungamane na wito tunaopewa na Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo, ambao ni kuwa wavuvi wa watu kwa namna zetu mbalimbali. Maisha yetu yautambulishe wito wetu na wito wetu utambulike kwa maisha yetu. Mama Bikira Maria tuombee daima katika maisha yetu ili tuweze kuitikia wito wa Mungu daima katika maisha yetu kama yeye alivyofanya aliposema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Luka sura ya kwanza aya ya 38. Amina. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateri Dietrich Kapufi, Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.